Ndoto. Ndoto. Ndoto ni kitu cha kiroho. Ndoto ni nini?
Kitu cha kiroho.
Ndoto ni nini?
Ni kitu cha kiroho.
Nilikusema sentensi hii, ndoto ni kitu cha kiroho, na mwenye kufaidi ndoto ni mtu ambaye yuko wapi? Rohoni.
Rohoni.
Nadhani sentensi hivyo hivyo. Leo nitafundisha kama sijakufundisha leo somo hili, kwa sababu kuna wengine hawakuwepo katika darasa la nyuma. Lakini kuna pointi yangu ambayo nitakuja kukufundisha, ambayo ndio pointi yangu leo ambayo nimekuja nayo kukufundisha leo jioni ya leo. Haleluya.
Amen.
Ndoto ni nini? Ni kitu cha kiroho, na mwenye kuifaidi ndoto ni mtu ambaye yupo wapi?
Ni kitu cha kiroho. Rohoni.
Rohoni. Haleluya.
Amen.
Nisikilize. Kama haupo rohoni, ndoto ni mzigo kwako. Nimesemaje?
Kama haupo rohoni, ndoto ni mzigo kwako.
Kwa sababu ndoto ni fumbo, na mwenye kuweza kuelewa ndoto ni mtu ambaye ana ufahamu wa mambo ya rohoni. Tena inategemeana na kiwango cha ufahamu ulicho nacho. Kama kiwango chako ni kidogo, maana yake pia na uelewa wako wa kuelewa ndoto utakuwa mdogo. Haleluya.
Amen.
Narudia, ndoto ni kitu cha kiroho, na mwenye kuifaidi ndoto ni mtu ambaye yuko wapi? Rohoni. Kwa nini ndoto ni kitu cha kiroho?
Rohoni.
Ndoto ni kitu cha kiroho kwa sababu ndoto ina sehemu kuu tatu. Kuna ndoto ambayo ni sauti ya Mungu, kuna ndoto ambayo ni sauti ya shetani, kuna ndoto ambayo ni sauti ya mawazo ya mtu ya siku nzima. Sasa ndoto hizi mbili ndio zenye maana. Ndoto ambayo ni Mungu anazungumza, ndoto ambayo ni shetani analeta la kwake. Hii ndoto ya mawazo haina maana yoyote. Mawazo ya siku nzima ni yapi? Ni yale ambayo unayatafakari siku nzima ya kuhusiana na pesa, kuhusiana na ujinga wako uliotafakari, ukaenda baadaye kuota kwenye ndoto. Sasa ile ndoto unayoitafakari siku nzima ukaenda kuiota baadaye, hiyo ndoto haipo kwenye kundi la Mungu wala kundi la shetani. Yale ni mawazo yako na yale hayana faida yoyote. Haleluya. Lakini kwa nini nimekwambia ndoto ni kitu cha kiroho? Ndoto ni kitu cha kiroho kwa sababu kama ukiona ndoto ambayo iko kwenye makundi haya mawili, sauti ya Mungu na sauti ya shetani, kama wewe haupo rohoni, kwa sababu angalia, shetani yupo rohoni na Mungu yupo rohoni. Sasa ili kuweza kufaidi kujua ndoto, lazima na wewe uwe katika fungu la mtu wa rohoni. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Na niliwahi kusema pointi nyingine, na pointi ya pili andika.
Amen.
Pointi ya pili andika, kuna aina kuu tatu za ndoto. Kuna aina kuu tatu za ndoto. Sauti ya Mungu, na pili sauti ya shetani, na tatu mawazo ya siku nzima. Mawazo ya nini? Ya siku nzima.
Nzima.
Okay. Andika pointi nyingine. Ndoto ni kitu ambacho kinampata mtu wakati akiwa amelala usingizini. Kuna ndoto na kuna maono. Lazima utofautishe ndoto ni nini na maono ni nini. Kuna vitu vitatu ambavyo vinakuaga pamoja. Kuna ndoto, kuna maono, kuna kitu kama ndoto, kitu kama maono. Sasa mimi leo nakufundisha nini? Nakufundisha nini? Ndoto. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Haleluya. Sasa pointi yangu nataka kukufundisha nini? Andika pointi hapo. Andika pia. Kuna aina mbalimbali za ndoto. Kuna aina mbalimbali za ndoto. Ila kuna ndoto kuu mbili ambazo huwapata wanadamu. Ndoto namba moja, ndoto njema. Ndoto njema. Ndoto njema ambayo ni sauti ya Mungu. Na ya pili, ndoto mbaya. Ndoto ya Mungu haiwezi kuwa mbaya, hata kama ina maonyo, hata kama ina mafumbo magumu, lakini ni ya kukutengeneza. Lakini kuna ndoto ambayo ni mbaya, tunazungumzia nini? Ndoto mbaya ambayo ni ya nani? Ya shetani.
Sasa leo mimi nataka nikufundishe ndoto ambayo inaharibu mafanikio ya watu. Kuna ndoto ambayo mara nyingi huja wakati wa mafanikio ya mtu. Nimesemaje?
Kuna ndoto ambayo mara nyingi huja wakati wa mafanikio ya mtu.
Angalia, kama mafanikio yako yamekaribia, kama nini? Aidha ya kiuchumi, ya afya, kihuduma, ya uokovu, elimu na kadhalika. Huwa kuna ndoto ikitaka kuharibu, ikitaka kufanyaje? Shetani akitaka kuharibu ile baraka, akitaka kuharibu ile mafanikio, huwa kuna ndoto moja lazima itume kwako, ambayo leo nataka tujili nayo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Huwa kuna ndoto moja lazima shetani ilete. Ipo moja. Andika sentensi hii. Andika wakati wa karibu na mafanikio au baraka. Wakati wa karibu na mafanikio au baraka. Mara nyingi shetani huleta ndoto moja iliyo mbaya ya kupandikiza kusudi lake, ya kupandikiza kusudi lake kwangu ili kuharibu yale mafanikio au zile baraka. Huwa wengi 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 tupo katika jambo hili. Haleluya. Na nitakuonyesha hizo ndoto.
Amen.
Kuna mtu akikaribia kupata pesa, kuna ndoto moja huwa inamjia ili kuharibu ile baraka ya pesa. Anaweza kaota ndoto anapoteza pesa. Anaweza kaota ndoto anafanyaje? Pochi yake inaibiwa. Anaweza kaota ndoto anaokota 200 au 50 50. Anaweza kaota ndoto, anaweza kaota ndoto nini? Anaweza kaota ndoto labda pesa zake zinatafunwa. Yaani kuna mtu ashaota ndoto pesa zake zinafanyaje? Zinatafunwa, naona kabisa zinatafunwa. Sasa andika sentensi hapo ili iweze kukusaidia. Andika ndoto hizo ni hizi. Ndoto hizo ni hizi zinazoharibu baraka au mafanikio. Ndoto zinazoharibu baraka nini? Mafanikio. Ndoto hizo ni hizi. Namba moja, kuota uko shule ya msingi. Kuota uko shule ya msingi. Kuota uko shule ya msingi. Hatuna sekondari. Namba mbili, kuota ninafanya mitihani. Kuota ninafanya mitihani na kufeli ile mitihani au kutokujua chochote cha kujaza kwenye mitihani. Namba tatu, kuota unafanya tendo la ndoa. Kuota na nikiwa nafanya tendo la ndoa. Namba nne, kuota nikiwa nakula chakula. Kuota nikiwa na chakula, nikiwa nakula chakula, chakula chochote kile. Unaona unakula kuku hapo unasikia hapo unaona raha. Kuota unakula chakula, chakula chochote kile. Namba tano, kuota nikiwa nimevaa mavazi yaliyotoboka toboka. Kuota nikiwa nimevaa mavazi yaliyofanyaje? Yaliyochakaa na kutoboka toboka. Namba sita, kuota nikiwa kijijini kwetu. Kuota nikiwa kijijini kwetu. Kuota nikiwa kijijini kwetu. Namba saba, kuota ninakimbizwa. Kuota ninakimbizwa na ng'ombe au watu. Unakimbizwa na ng'ombe au watu. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Namba ngapi?
8.
Namba 8. Kuota nikiwa nipo peku. Kuota nikiwa niko peku ni aidha ukiwa kwenye biashara yako au kazini kwako au barabarani. Ukiona uko peku umenyang'anywa tayari kwa baraka zako. Haleluya. Haleluya. Nimesema namba moja ni ipi? Kuota ndio moja. Ndoto ambazo ni hatari, ndoto ambazo ni hatari ambazo huharibu baraka zako au mafanikio yako, karibu na baraka zako au mafanikio yako. Nimesema namba moja ni ipi? Kuota kwa wapi? Shule ya msingi au sekondari. Namba mbili, kuota unafanya nini? Mitihani na kufeli au kufanyaje?
Au kufeli mitihani.
Au ngoja kuota unafanya, ngoja nisome kwenye kompyuta Roho Mtakatifu. Haleluya. Hii ni neema. Sina sehemu naomba andika alafu nakutajia vyote hivi. Sina sehemu nilikuwa andika hapa. Roho Mtakatifu anaandika kukupa wewe. Sasa kama Roho Mtakatifu hayupo ni mwongo. Mimi pointi zote naweza kufundisha, sina pointi niliyoandika hapo. Huwezi kuzungumza pointi zote kama hujaandika. Nimesema namba moja. Nimesema namba moja nini? Kuota uko shule ya msingi au sekondari. Ndoto ya pili, kuota nini? Unafanya mitihani na kufeli au unafanya mitihani na hujui cha kufanyaje? Cha kujaza. Namba tatu, kuota ndoto unafanyaje? Unafanya tendo la ndoa na mtu. Si sawa? Namba nne, kuota unakula nini? Chakula. Namba tano,
Kuota nikiwa nimevaa
kuota ukiwa umevaa mavazi yaliyofanyaje? Yaliyotoboka toboka au yaliyochakaa. Namba sita,
Kuota nikiwa
kuota ukiwa wapi? Kijijini kwenu. Namba saba,
Kuota nikiwa ninakimbizwa.
kuota ukiwa unakimbizwa na ng'ombe au na watu. Hapo ndio namaanisha kuota ukiwa unakimbizwa na ng'ombe au na watu. Namba nane,
Kuota nikiwa nipo peku.
ukiwa peku katika eneo la kazi, biashara yako au barabarani. Sasa ukiona ndoto hizi hapa, nisikilize. Ukiona kati ya moja ya ndoto hizi hapa, karibu na eneo la mafanikio yako au elimu yako au kazi yako au nini ndoa yako, nakwambia hata iweje lazima kile kitu kiharibike. Labda uwe na ufahamu wa kupambana na hivi vitu kwenye ulimwengu wa roho, hapo ndipo utakapookoka. Haleluya.
Amen.
Nimesema kuna ndoto lazima itaangalia. Na ukiangalia watu wengi hapa karibu na angalia, karibu na kuvuna mavuno, lazima utaota. Ukiona kuna ndoto nyingine, kuota unachoma sindano, kuota unachoma sindano au kumeza dawa, kuota unachoma sindano au kumeza dawa, au wakati mwingine kuota unapimwa hospitalini. Unaota ndoto unakula chakula, alafu amekuahidi kukupa kesho milioni 1 kufanya biashara, au amekuahidi kukupa kazi, au unaenda kufanya interview, lazima utafeli. Na ukienda hautadumu, lazima utachomolewa, kwa sababu kile ambacho unakiona kwenye ulimwengu wa roho ni pando la adui shetani analolipanda, analolitanguliza mbele ya baraka yako. Kwa lugha nyingine, anaweka ukuta. Anaweka nini? Anaweka nini? Mbona kama matakatifu hapa wote hiyo ndio inahusu. Anaweka nini? Ukuta. Hichi kitu inahusu kila mmoja hapa. Na leo nitakufundisha mbinu za kuweza kutoka. Sikufundishi tu ndoto hizo, nakufundisha na mbinu za kuweza kutoka.
Amen.
Na shetani ameshajua na usipogundua jambo hili hapa, usipogundua jambo hili hapa, wewe utaonaga tu kawaida, na shetani ataendelea kukutesa pale pale siku zote. Sababu angalia, shetani haogopi maombi yako. Shetani anaogopa maombi ambayo yanamfunua yeye. Elewa ngoja. Shetani anaogopa maombi ya kumfunua. Maombi ya kumfunua shetani ni maombi gani? Maombi yenye ufunuo ndani. Kuomba sio tatizo. Tatizo unapoomba unatumia ufunuo kanuni gani? Password gani kwenye kutoka katika hilo eneo? Unaelewa?
Amen.
Kila mmoja anaweza kuomba, lakini usipojua kanuni za maombi hautaka uone matokeo.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Lazima ujue kanuni za kiroho. Lazima ujue kanuni za maombi ili uweze kuomba. Sio naeleweka?
Amen.
Naeleweka?
Amen.
Unaota ndoto unafanya tendo la ndoa. Nakwambia hata kama mna amani na huyo mume wako, hata kama ni mzuri mke wako namna gani, ukimwangalia utaona kumkosea. Huyo mume wako ni mzuri, ukimwangalia utaona kumkosea, utamkosea tu. Utalazimisha hilo jini mahaba. Litakuletea tu hasira. Kuna wengine ukimuuliza ananiambia mtumishi wa Mungu, nikimuona mume wangu ni akiwa hapana mimi kuna amani. Nikishamuona najisikia vibaya sana. Anasema gani?
Anajisikia vibaya sana.
Anafanyaje? Anasema anajisikia vibaya sana. Kwa nini? Lile jini lilishatengeneza uharibifu ndani yake, lilompa hasira. Unaweza kukuta mwanamke anamjibu mume wake mpaka mwanaume anasema hivi mwanamke ni yeye au ni mtu mwingine? Kwa sababu angalia, Biblia inasema kila pando asilolipanda Baba lifanyaje? Litang'olewa. Maana yake nini? Kuna mapando ya adui ambayo shetani huwa anayaleta katika vile vitu ambavyo Mungu ameachilia kwetu. Lengo la Mungu anapokupa mke au mume ni amani, hataki mafarakano. Lakini shetani huleta mafarakano kwa jinsi gani? Ndio kama ndoto hizo hapo unaziota. Unaota ndoto unafanya tena ndoa. Unapoota unafanya tena ndoa na uko kwenye ndoa, lazima kuna kusudi shetani ambayo alipanda ndani mwako. Mwingine enza kupanda mafarakano, mwingine kupanda hasira ndani yake, mwingine kupandua roho ya uzinzi, mwingine kupandua UTI, mwingine kupandua matatizo ya magonjwa ya tumbo yasiyoisha. Muulize mwenzako uko kwenye kundi gani? Unaota unafanya tendo la ndoa na ni binti, haujaolewa, ni kijana kuja oa. Nakwambia roho ya uzinzi utaiacha. Unaota unafanya tendo la ndoa, nakwambia utachumbiwa na kuchumbiwa. Watakuja wanaume utachambua, utaona kama wabaya. Kwa nini? Shetani ameshapanda la kwake kupitia ile tendo. Unaona kama ni mwanaume anakujia kwenye ndoto. Sio mwanaume, jini hilo ambalo haliwezi kuja kama jini, kwa sababu jini halina sura kamili. Jini ni roho. Au unaweza mwingine unakuja mpaka sura ya mnyama. Linapanda cha kwake ndani yako. Baada ya hapo naweza nikapanda leo na nikaota miaka 2 inayokuja, au mwaka mmoja, au wiki moja, au mwezi mmoja. Inategemea na alivyokusudia yeye. Haleluya.
Amen.
Ningekuwa na muda ningeweza kuchambulia hizi ndoto. Umevaa mavazi yaliyotoboka. Maana mavazi yaliyotoboka unajua maana yake? Mavazi yaliyotoboka maana yake nini? Ni roho masikini. Vazi linamtambulisha mtu. Wewe mwenzako, vazi linamtambulisha mtu.
Vazi linamtambulisha mtu.
Umesemaje?
Vazi linamtambulisha mtu.
Muulize mwenzako linakutambulishaje wewe? Unaweza kuwa unaonekana katika macho ya wanadamu umevaa mavazi mazuri sana, lakini ulimwengu wa roho mavazi unaona ni machafu, yametoboka. Na kuchanganya, unanielewa? Unanielewa?
Amen.
Sasa ukiona ndoto mojawapo kati ya hizi, nisikilize. Ukiona ndoto mojawapo kati ya hizi, nisikilize, usiangalie unaingia. Nisikilize mimi. Ukiona ndoto mojawapo kati ya hizi,
Ya hizi,
hata kama kuna dili ya namna gani, hata kama kuna kitu kizuri cha namna gani, lazima kitaharibika. Lazima. Na wengine shetani ameshajua kabisa kwamba siku fulani fulani atafanikiwa kitu fulani, anapanda mapema. Maana kwenye eneo la kutafuta pesa au kulima, ukalima vizuri shambani, mfano ukalima shambani vizuri, au ukafanya biashara vizuri, ukapata pesa zako. Anajua kabisa mwezi fulani utapata pesa, anaanza kuleta ndoto, unakuta unakula nini? Chakula. Baada ya kuota unakula chakula, baada ya zile pesa zinakuja zinakukuta huko kwenye magonjwa. Hauchukui tena zile pesa kwa ajili ya kufanya matumizi ya maana, unatumia zile pesa kwa ajili ya matumizi ya nini? Ya madawa. Muulize mwenzako kwenye kundi gani wewe? Muulize kwenye kundi gani wewe? Haleluya. Rohoni ni mtu mwenye sifa hizi. Mtu wa rohoni ni mtu mwenye sifa hizi. Sifa na moja, lazima ni mtu ambaye ni mcha Mungu. Kwa sababu huwezi kuwa mcha Mungu kama uko rohoni. Unapokuwa mcha Mungu ni sifa mojawapo ya mtu ambaye yuko rohoni.
Namba mbili, mtu ambaye ni mcha Mungu pale lazima kuna kuwepo na mtu ambaye lazima kuna kitu ambacho inaitwa nguvu ya ibada. Nguvu ya ibada. Nguvu ya ibada. Kwa nini nguvu ya ibada? Tunamwangalia Danieli. Danieli Biblia inasema alikuwa na ufahamu na maarifa katika maono yote na ndoto yote. Kwa nini? Sifa ya Danieli alikuwa ni mcha Mungu. Alikuwa na nguvu ya ibada ndani yake. Waefeso 6:12. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa nini?
Wa roho.
Katika ulimwengu wa nini?
Wa roho.
Na ndoto mbaya inatokea wapi? Inatokea wapi? Rohoni. Kwa dawa ya kwenda kudhibiti ndoto hii, ukitaka kwenda kuziba maji yasitembee kwenye mto, haitakiwi uzibe mto, inatakiwa ukazibe chemchemi. Ukitaka kuziba chemchemi ya ndoto mbaya, lazima mtu wa roho, lazima uende kule kunako, kule ambapo ni chimbuko la ndoto mbaya. Na chimbuko la ndoto mbaya ni wapi? Rohoni. Na ili kuweza kushinda ndoto mbaya, lazima mtu wa nini? Wa rohoni. Na kwa sababu gani? Katika ulimwengu wa roho ndiko tunapopigana vita vyetu, sio katika macho ya nyama. Hauwezi kusema ya kwamba sitaki niote ninasoma shule ya msingi. Haya maneno yako ni maneno matupu ya kibinadamu. Unaposema sitaki kuota hizi ndoto mbaya, lazima mtu wa rohoni. Na ili kuwa mtu wa rohoni, lazima uwe mwombaji. Mwombaji ni mtu ambaye yuko rohoni. Kama ni mwombaji ambaye unajua namna gani ya kuomba, maana yake utaanza kushangaa hizo ndoto zikidondoka moja baada ya nyingine.
Amen.
Swali la nyingine hapa sasa, wale wavivu wasioweza kuomba watashindaje hapo? Mnataka dawa ya kushinda ndoto hizo ambazo zinaharibu baraka zetu? Lazima mtu wa rohoni, sikufariji. Na uweze kukuombea hizo ndoto nikakutenga nazo ni kwa muda. Ni kwa nini?
Kwa muda.
Nitakutenga nazo kwa muda. Lakini ukishatenga nazo kwa muda, kama hauko katika mfumo wa rohoni, hizo ndoto zitakurudia. Ndio maana watu wengine wanasemaga kukuombea sio tatizo, kutabiria sio tatizo. Tatizo lazima uwe mtu ambaye ni mhudhuriaji wa ibada. Kwa nini mhudhuriaji wa ibada? Sikwambii uhudhurie kwenye ibada ili uwe ndio na waumini wengi ikiwemo na wewe. Unapohudhuria kwenye ibada ni faida yako binafsi, kwa sababu kuna vitu ambavyo utaanza kujifunza ambavyo hujui, ambavyo utaanza kuvijua. Na huwezi kujua kitu kwa mara moja, unajifunza siku hadi siku kulingana na bidii ulionayo katika kuja kwenye ibada. Bidii ya mwanafunzi aliyonayo ya kwenda shuleni inampa kuwa na uwezo mzuri wa kufaulu kwenye mitihani yake. Sio tu kwenda shuleni, kwa sababu unaweza kwenda shuleni ukawa msindikizaji, ukaenda shuleni na ukawa unamaanisha kile unachoenda kukifanya shuleni. Lazima niwe rohoni, kwa sababu vita hivi vya adui, vita hivi vya adui shetani, sababu hivyo ni vita vinavyoharibu mafanikio yako, hivyo ni vita, sababu vita hivi vya adui shetani vimejificha kwenye ulimwengu wa roho, vimejificha kwenye ulimwengu wa roho, vimejificha kwenye ulimwengu wa roho. Rapadoshkedele mandalaba. Vimejifaje? Vimejificha wapi? Ili kuweza kwenda kuviharibu nini? Chemchemu yake lazima uzame kule, uende kule.
Amen.
Haupigi makofi sababu unataka tu kukaa kwa mwalimu. Hawezi kusema sitaki ndoto mbaya kwa maneno ya kibinadamu. Mtu mwenye kuweza kunyamazisha ndoto mbaya ni mtu ambaye amekubali kuwa mtu wa rohoni. Mtu amekubali kuwa mtu wa rohoni ni mtu wa namna gani? Mtu ambaye ni mcha Mungu, mwenye nguvu ya ibada, mwenye nguvu ya ibada. Namba mbili, lazima uwe mwombaji.
Amen.
Sio yale maombi yako ya kula chakula. Kuna yale maombi ya kula chakula dakika 5. Haya mzuri adui asije kwako. Kuna yale maombi ya kuomba dakika 10 yale ya kuomba chakula, yale maombi ya chakula yale. Yale dakika 20 ya chakula yale. Kuna yale maombi ambayo kwenye ulimwengu wa roho unapoanza kuingia kwenda nusu saa, saa moja, masaa mawili. Maana yake jinsi unavyozidi kuzama kwa maombi ndivyo unavyozidi kwenda undani wa ulimwengu wa roho. Yaani ni kama mtu anayeogelea katika kina kirefu cha nini? Cha maji, anazidi kuzama.
Amen.
Unazidi kuzama.
Amen.
Angalia, kwa maana mfano wakati mwingine angalia, wengi ambao mlikuwa mnakuja mnaota ndoto mbaya hapa, wengi hizo ndoto ziliishaga.
Unaleta muda wa kwenda kwenye ibada. Ile ni milango. Kwa maana kushindana kwetu si juu ya damu na nyama. Maana tukitaka kushinda ndoto mbaya sio katika macho ya damu na nyama, bali katika ulimwengu nini? Bali katika nini? Simama tu, sema kuanzia leo nitakuwa mtu wa rohoni na nitashinda vita hivi, kwa sababu mimi ni mtu wa rohoni.
Kuanzia leo nitakuwa mtu wa rohoni na nitashinda vita hivi, sababu mimi mtu wa rohoni.
Haleluya.
Amen.
Unaweza kukuombea Mungu akakutenganisha na hizo ndoto, lakini ukweli ni huu: kukutenganisha ili kutengwa moja kwa moja hizo ndoto zikae mbali na wewe, lazima uwe mtu wa rohoni.
Amen.
Sio maombi, ni lazima. Kama hutaki, endelea kuziota na kula chakula, utakula, watakulisha vizuri hivyo, utaona unakula kuku. Hapo unaamka unasikia mate anashuka kabisa. Ah, alafu unachekelea. Wengine hata wanafanya tendo ndoa, anaona tu raha. Hey. Wanakupandikizia vya kwao. Wanakujazia na nini? Na vya adui havina mchezo. Haleluya. Wachawi wanaweza kukulisha chakula. Wanajua kabisa kesho unataka kupokea pesa. Hawana shida na pesa yako utakayopokea kesho. Wana shida na matokeo ya pesa yako utakayoipata kesho. Wanajua ukishapata pesa utajenga nyumba nzuri, utanunua gari nzuri, utanunua viwanja, utazalisha. Kwa hiyo lazima wana shida na pesa yako. Na wanapokuwa na shida na hiyo pesa unayoipata, lazima wakuzalishie vitu ambavyo vitaharibu hiyo pesa. Kuna watu wameshanijia ofisini wengi sana. Na mtumishi wa Mungu, mimi kila nikishapata pesa, mwezi mzima watoto hawataumwa. Siku napata tu mshahara, ndio siku ambayo watoto wataumwa. Maana yake nini? Ukiwauliza wale watoto kabla hajaumwa, karibu na mwisho wa mwezi, wiki moja kabla au wiki mbili kabla, lazima wale watoto wanakula chakula. Lazima. Baada ya hapo kinaenda kutokea.